Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Achana na ule uvumi ambao ulienea siku za hivi nyuma kwamba huenda Diamond Platnumz akaenda kulipa mahali kwa Zuchu, lakini hilo jambo limeweza kukatariwa kata kata na mama yake mzazi. Hapa anamsemea Bi Sandra ambaye tunatambua kabisa kwamba yeye wakati mwingine amekuwa na nguvu katika mahusiano na kijana wake. Lakini ukiachana na hivyo, pia naweza nikasema Bi Sandra ameamua kumwaga kila kitu sasa hadharani, na Bi Sandra anasema kwamba ni vyema Diamond Platnumz kama inashindikana basi aweze kwenda kwa mkwewe ambaye ni Zari. Hapa anamsemea mkwewe na mama yake Diamond Platnumz, na hivyo basi Zari inaonekana kwamba ndiyo njia sahihi ambayo mama yake Diamond Platnumz anaiona kwa kijana wake. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja utakomenti. Hivyo basi imetosha kuonesha kwamba Bi Sandra mwenyewe amekubali hili jambo liweze kukamilika. Lakini pia vile vile naweza nikasema kwamba yale yote ambayo yalikuwa yakisemwa kwamba huenda Diamond Platnumz akawa na mahusiano na Zari kisili zaidi, hatimaye sasa hilo limekamilika, kwa sababu Bi Sandra ni mtu ambaye siku zote amekuwa akipenda kuweka uwazi zaidi na yeye hapendi kuficha ficha vitu. Amemkatalia jambo la Diamond Platnumz na amesema kwamba hicho kitu kisingeweza kuwezekana hata kwa Diamond Platnumz mwenyewe kutokana na masuala mazima ya kazi. Imagine kwamba leo hii Diamond Platnumz angeanzisha mahusiano na Zuchu, wengi wangezungumza maneno ambayo kiukweli yasingekuwa mazuri mbele ya macho ya Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile naweza nikasema hili jambo lingeweza kukatariwa na kila mtu. Ina maana kwamba wanawake wote wale ambao wapo katika industry ya muziki wangekuwa tayari wamekwisha lithibitisha lile. Ili uweze kusaidiwa kwenye kazi za muziki, basi moja kwa moja ni lazima utembee na mtu ambaye amekwisha kutangulia au yupo juu zaidi kilevo za muziki. Lakini Zari inaonekana kwamba familia hii nzima ya Diamond Platnumz imeweza kukubaliana, kwa sababu Esma ameweza kufunguka jambo hilo na kusema kwamba mmoja ya watu ambao anataka waweze kuolewa na kaka yake wawe na vigezo vifuatavyo: awe smart, awe anaendana naye, awe mtu ambaye ni mpambanaji, lakini pia vile vile awe na elimu. Hivyo vyote mwisho wa siku, baada ya kuulizwa ni nani unahisi kati ya wale maex ambao wamewahi kuwa na kaka yako, nani ana vitu kama hivyo, Esma jambo la kwanza aliweza kufunguka na kusema kwamba Zari ndiye mwanamke ambaye ana vigezo hivyo vyote. Lakini hiyo ikaonekana kabisa kwamba ni tosha na ni dhahiri kabisa kwamba hata yale mambo ambayo aliendelea kuyafanya Diamond Platnumz siku za nyuma ilikuwa ni mpango mkakati ambao tayari familia ilikuwa inajua kabisa kwamba Diamond Platnumz anakwenda sasa kwa bibie Zari the Boss Lady. Na kwa mara nyingine haswa watu wakiwa wanasema kwamba je, kuna nini ambacho kinaendelea? Maswali yake hayo majibu yakawa yamepatikana. Lakini ukiachana na hivyo, naweza nikasema kwamba moja ya heshima ambayo alikuwa amejizorea Zari ni kwamba alikuwa ameweka ukaribu zaidi na watu ambao kiukweli mimi mwenyewe nasema ni watu muhimu zaidi katika masuala mazima ya mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz. Leo hii unavyozungumza, Zari alikuwa amejiwekea mahusiano ya ukaribu zaidi na Babu Tale ambaye ni moja ya mameneja ambao pia vile vile watu wenye heshima kubwa zaidi katika hii industry ya muziki, lakini pia vile vile katika jamii yetu. Babu Tale pale ambapo anazungumza jambo, amini kabisa kwamba basi kila kitu kitakwenda sawia kabisa. Na moja ya vitu ambavyo aliweza kuvifanya Babu Tale ni kuweza kufunga safari na kuelekea nchini Afrika ya Kusini. Licha ya kwamba kuna ukimya mwingi ambao unaendelea na Babu Tale, haya yote yanayoendelea kwa sasa si kwamba hayaoni, anayaona, lakini kutokana na jambo ambalo liliweza kumkuta siku za hivi nyuma, kuweza kuondokewa na mke wake, bado hajapata nguvu ya kuweza kutoka na kuanza kuzungumzia mambo mengine ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kila kitu yeye alikwisha kukiweka clear, na hivyo basi kijana wake anajua kabisa kwamba Babu Tale alikwisha mpambania, na hivyo basi mambo yote yatakwenda sawia na safi kabisa. Mimi nasema hilo jambo limekwisha kamilika, kwa sababu hata vitu vya sheria ambavyo Zari anakwisha kuvionesha kila siku ni kwamba Zari alikuwa yupo tayari kuweza kuja nchini Tanzania muda wowote ule, endapo tu usafiri utakuwepo basi Zari atatua. Lakini kwa upande wa Afrika ya Kusini naweza nikasema hili jambo unaweza kujiuliza inakuwaje bwana matukio, kwa sababu usafiri kwa sasa kila kitu kipo salama kabisa. Lakini kwa upande wa Afrika ya Kusini naweza nikakujuza Wao bado hili janga ambalo lilikuwa limeikumba dunia kwa sasa bado limeendelea kushika hatamu huko kwao, na hivyo basi masuala mengine bado hayajaruhusiwa kama vile ambavyo huku nchini kwetu Tanzania tulijitahidi kupambana nalo. Lakini pia vile vile kama una kumbukumbu vizuri kwamba ilikuwa ni rahisi zaidi kwa nchini Tanzania kuweza kukabiliana na janga lile, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais alikwisha zungumza na kusema kwamba vyombo mbalimbali vya habari ni wakati mwafaka kabisa wa kuweza kusaidia kuweza kueneza njia na jinsi ya kujikinga na lile janga, na hatimaye naweza nikasema kila kitu kiliweza kufanikiwa na tukaweza kuepukana nalo. Lakini mimi naweza nikasema mambo yote sasa hatimaye yamekusha kukaa vyema kabisa, kwa sababu Zari ameamua kusema ukweli, na mimi naweza nikasema siku zote kusema ukweli si dhambi, na endapo anakuwa anasema ukweli ni anakuwa amejitoa katika kifungu kimoja ambacho mashabiki wake walikuwa kila siku wakijiuliza, bwana Zari, kwa nini wewe ulikwisha tangaza kwamba umepata King Bae mpya, lakini mwisho wa siku taarifa za King Bae zilipotea kama upepo? Na hivyo hivyo kwa Diamond Platnumz, baada ya kuachana tu na Tanasha Donna, taarifa zake ziliweza kuzima ghafla na hakuna kitu chochote kile ambacho kiliendelea kuonesha mtu mzima Diamond Platnumz kwamba ana mahusiano na mtu yoyote yule kwa wakati ule. Lakini mwisho wa siku mimi naweza nikasema kwamba jambo la muda ni jambo ambalo mimi siku zote nimekuwa nikilipa kipaumbele, kwa sababu pale ambapo muda unachukua hatamu basi ukweli utakuja kujulikana tu, na hilo basi limekuja kuonekana hivi karibuni baada ya Diamond Platnumz kuweza kufunguka na kusema kwamba wamekwisha maliza tofauti zote ambazo zilikuwa baina yao. Lakini baadaye tulikuja kuona mambo yakiendelea kushika moto zaidi, Diamond Platnumz akiendelea kuihudumia familia yake, lakini pia vile vile akifanya mambo makubwa na mazuri zaidi kwa bibie Zari the Boss Lady. Na hivyo hivyo pia naweza nikasema Zari alishindwa kujizuia na hata kuweka kila kitu hadharani na kusema kwamba hilo jambo linawezekana, na si kwamba walikuwa wanashindwa, lakini jambo la muda. Lakini heshima ambayo ameendelea kuionyesha Diamond Platnumz ni kitu ambacho kizuri zaidi kilichoweza kufanyika. Lakini nakukumbusha tu kwamba siku ya kina mama duniani Diamond Platnumz aliweza kumposti Zari na moja ya watu ambao alikuwa akiamini kabisa kwamba ni moja wa wanawake ambao wana mchango katika maisha yake, lakini Zari alikuwa kipaumbele. Hivyo hivyo naweza nikasema baadaye alikuja kufunguka na kusema kwamba Zari ni moja ya watu ambao walimpa heshima kubwa zaidi. Wote tunatambua Diamond Platnumz ni wapi waliweza kukutana na Zari, kwa sababu mambo mengi ambayo walikwisha pitia, walikwisha tueleza, na hivyo basi ilikuwa ni rahisi zaidi hata watu kujua kwamba inaonekana kabisa kwamba mchango wa bibie Zari Diamond Platnumz anautambua. Mimi nasema kwamba hili jambo limekwisha malizika, na hivyo basi hawa watu wawili ni muda wa kupewa baraka, na hivyo basi kutokana na jambo ambalo alilizungumzia mlezi wa WCB, hapa namzungumzia Paul Makonda ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, yeye alisema kwamba huu mwaka alipewa kazi ya kuweza kuhakikisha na kuona kwamba Diamond Platnumz anaweza kuoa, lakini jambo zuri mwezi huu wa 8 ni lazima Diamond Platnumz aende kulipa mahali. Lakini hapo hapo naweza nikasema matukio ambayo yalikuja kutokea ghafla na kuja kuunganisha mambo ni kwamba Bi Sandra baada ya harusi ya mtoto wake Esma Platnumz akasema kwamba sherehe inayofuatia ni Afrika ya Kusini. Jiulize kuna sherehe gani ambayo inafuatia kwa sasa? Ikaonekana kabisa kwamba moja kwa moja sherehe ambayo inafuata ni huko nchini Afrika ya Kusini ambako wanakwenda kulipa mahali kwa bibie Zari the Boss Lady. Lakini Diamond Platnumz aliamini kabisa kwamba mwanzo kwamba huenda Tanasha akawa ndiye mke wake, lakini jambo hilo lilishindikana. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.